E bana, mambo vipi? It's about a beautiful day in weekend tunaianza leo Friday. We popping right now. Tuliona vibe la jana Morogoro, lakini pia tumeenjoy mambo mengi sana sana sana. Teaser kutoka kwa Harmonize ambako ametujuza atakuwa ana drop wa mapiano mbili kabla ya kuileta albamu yake, lakini kabla pia albamu hiyo hiyo anayotiza nyingine, one more extra hit song ambayo ametupromise. It's fine, si tunapenda kuona mziki unazidi kusonga mbele. Lakini kuna kitu natamani kushare na wewe. I want to share with you something kuhusiana na wasanii wa Bongo. One day I told you kwamba wasanii wa Bongo wana tatizo la kutokuwa creativity, yani that is the problem. Na hiyo tunaweza tukasema iko kwenye damu kabisa kwa wasanii wa Bongo, ambako ukifanya uchunguzi kwa wasanii wengine, sasa tukienda mfano Nigeria, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wasanii wa Bongo wanajitahidi kufikia mule ambako walimo. Sasa kwanza kabisa taarifa ambayo nataka nikujuze before hatujaenda kwenye ngoma za wasanii wetu wa kibongo bongo, kwa sababu imekuwa kama sasa hivi wamesahau kabisa flavor ya bongo, wamerudi kwenye amapiano, ambako amapiano it's fine kuifanya, lakini kama mbona kama wamezidi. Na hii imekuja baada ya Rayvanny naye kuweza kutoa ngoma ya mapiano, na we remember mtu wa kwanza kabisa kuleta ngoma ya mapiano mjini alikuwa ni Harmonize kwenye Anajikosha. Unaona eh? Anajikosha aliileta, lakini ilikuwa haijaingia sana, na tunaweza tukasema maybe some of melody zilikuwa za mapiano, lakini alikuwa hajaingia sana kama alivyokuja na hashtag Sandakalawe pamoja na hashtag Manda Q remix ya official DJ Orbza. Sasa tukaona namna ambavyo amekuja Diamond naye akaja Marioo, lakini ndiye alifuata baada ya Anajikosha ya Harmonize. By the way, tukaona ile Mama Amina, na Mama Amina ikafanya vizuri, watu wakapenda amapiano, wakaja vizuri. Yani by the way watu walivibe na wakapenda sana sana. Kule ndani alikuwa yuko Bidada Show Majoz, so ilileta vizuri sound, watu wakaipokea vizuri. Sasa pia Marioo akajisifia akasema kabisa kwamba hakuna mtu hapa Bongo ambaye anaweza akafanya mapiano vizuri kama alivyofanya yeye. Lakini at the end of the day ilivyotoka hashtag Sandakalawe ya Harmonize, akarudi tena akamsifia, lakini pia na Manda Q official audio ilivyotoka alimsifia pia Harmonize. Marioo huyo huyo ambaye aliweka rekodi kwa kusema ya kwamba hakuna ngoma nzuri ya mapiano ambayo inaweza ikatoka hapa Bongo kama ilivyokuwa Mama Amina. By the way, tunajua fundi wa mapiano tutakuwa tunazungumzia Diamond Soul na hashtag mapopo yao, ndio moja kati ya watu ambao walishawahi kufanya mapiano wakaipatia, and up to today wakiamua kurudi tena wataipatia. Lakini kibongo bongo watu wengi sana wanazungumza kwamba Harmonize anaipatia maybe kwa sababu huko kwao bwana Umakondeni kuna ngoma fulani hivi ambayo huwa zinachezwa staili za mapiano, and that's why maybe anaipatia na anaipatia pia kuimba. Sasa baada ya Rayvanny kuweza kutoa mapiano, watu wakasema jamani, amapiano sasa imekuwa overrated. Muziki wa mapiano umekuwa overrated kwa sababu kila msanii sasa hivi anafanya mapiano. Tumeona Rayvanny na Whozu kwenye hashtag Chawa, unaona eh? So tu wanauliza why this? Rayvanny ameachia mapiano yake, yupo na Whozu na Ntosh Gaz, inaitwa Chawa. Watu wakasema vipi, mnaionaje? Imekaa mkao na kwa nini amapiano? Unaona eh? Watu wamekuwa tired listening this amapiano music sound, na watu wanauliza vipi jamani, we need another music sound, na kwa nini wasanii wasio creativity? Yani that is the problem. Mziki wa bongo ni mziki mzuri, flavor bongo ni flavor nzuri sana, lakini the problem is wasanii hawataki kuwa wabunifu, hawataki kuwa creativity, kwamba yes, nimeona Diamond Platnumz kaja na mapiano ya hiyo, nimeona Marioo kaja na mapiano ya hiyo, tumeona Harmonize ambaye anazidi kusumbua na mapiano sana hapa Bongo, ambaye akitoa mapiano zinakubalika, lakini pia na kwa sababu ana uwezo wa utunzi wa mashairi, si tunazungumza bwana, hatuwezi kukata kona kona. By the way, yani anapiga ngoma ya mapiano ina flavor ya kibongo ambayo inawaingia watu kisawasawa kwenye street inapigwa, lakini pia klabu naikuta inapigwa. Sasa sana sana yeye huwa ni moja kati ya mtu ambaye huwa anakuwa mjanja sana, kwa sababu anaangalia the situation, jamii inahitaji kitu gani, alafu ana deliver kwa jamii kile kitu ambacho unakuta jamii inakihitaji. So we go back, tunataka tuzungumze ni kwa nini wasanii wasije na sound tofauti tofauti za kimziki, why wana base kwenye sound moja? Tunahitaji musician wa change, unaona, wasifanye the same sound, wasifanye the same sound right now kwa sababu watapoteza ladha. Hata mapiano tutaichoka, by the way, tutaikinai. Is nobody, tunataka tuone wakifanya tujue yes, huyo anaweza, huyo hawezi. Lakini Diamond Platnumz Alitujuza kwamba Ijumaa ataachia hit ya amapiano. Sasa tunahisi kama alikuwa anafanya promo kwa sababu ya Vanny Boy Rayvanny, na ndo akafanya basi kuidrop siku ya leo. Naye pia Harmonize akaona isiwe case, akaweza kulipiza. Na baada ya kulipiza kwa kuweza kuposti hizo teaser jana usiku mbili za amapiano, na tumeisikiliza. By the way, ikija kutoka itakuwa bonge la amapiano. Lakini sasa turudi huku huku, kwa nini wanapenda mziki wa amapiano lakini watu wengine pia wanapenda, lakini this is too much. Tufanye mziki, unaona, mziki tofauti, lakini amapiano isizidi, kwa sababu kwanza is not our originality kutoka flavor ya bongo, alafu pili tunataka to mix right, we have to mix to share idea tofauti tofauti, to mix ndio tutaenda internationally. Lakini why tuna base kwenye mziki mmoja wasanii wote, why? Hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, na kuna wasanii ambao wanafanya hivyo, then at the end of the day unakuta hawako ile suitable kama ilivyokuwa mwanzo kwa wasanii walioanza na amapiano. Au wanaokuja wanaofuatia unakuta basi wanadondoka, wanapotea. For example, tukimzungumzia Kiba, Alikiba ni msanii ambaye huwa aendi na upepo wa promotion. Tunasema hivyo why? Ni kwa sababu anaangalia kile kitu ambacho jamii kinakihitaji, na kama tayari msanii mwenzake ameshakidrop, huwa always haami kabisa kwenye ngoma zake. Yani yeye haamagi kwamba eti aende akaimbe singeli au akaimbe sijui taarabu, no, amebakigi tu kwenye flavor ya bongo na yuko kwenye flavor ya bongo mpaka sasa hivi. Alichofanya tu ni kuimprove, kufanyia mziki na wasanii tofauti tofauti, kuimprove melody na vitu vingine kama hivyo, na style za kushoot, yani vitu vingine kama hivyo, kuandaa project, masuala ya location, masuala ya kuongeza brand, kufanya vitu vya high quality. Yani ndio changes ambayo ameweza kufanya Kiba, lakini hajaingia na kukopi style ya msanii mwenzake ambayo tayari ameshaileta mjini. That is the difference, na ndio maana nakwambia amapiano music sasa hivi tuko overrated, tumechoka, tumeikinai, now we need another sound. Tunahitaji ubunifu mwingine kutoka kwa wasanii wetu na sio kucopy and paste. And this is the reason kwa nini wasanii wa kibongobongo hawafiki kwenye top chart wala hawawi wapendekezwaji kwenye tuzo mbalimbali, for example Grammy na tuzo zingine kubwa kubwa, lakini pia wanashindwa kuingia kwenye chart kubwa, for example Billboard chart. Nimekueleza Essence Remix imefanyika kutoka kwa Justin Bieber pamoja na Wizkid, lakini pia Wizkid ya kuwa mchoyo ameweza kudondosha thanks kwa Justin Bieber, lakini Justin Bieber pia naye ameweza kudondosha thanks kwa kumshukuru Wizkid kwa kumpa nafasi ya kuingia mjini na ngoma ambayo inatamba sasa hivi tunaizungumzia Essence. And guess what, inakupa tu kama onyo, Wizkid hayo anaweza kaingia tena kwenye nomination za tuzo za Grammy ambazo ni tuzo kubwa ulimwenguni because of this song Essence, kwa sababu tayari ameshaingia na JB Justin Bieber ambaye tayari ana rekodi kubwa kubwa sana kwenye industry ya mziki ulimwenguni kote. Mimi ni Tatina wako Niana, hakikisha unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification. I'm gonna not say goodbye cause I'm here for you for news and more updates. Bye bye.